Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillahi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu, leo nina ujumbe mfupi ambao ningetamani tuusikie na tuufanyie kazi, kwa sababu unaweza ukaleta kitu kikubwa kwenye maisha yetu. Na ujumbe huu nitauanza moja kwa moja katika aya iliyopo katika Suratu Ali Imrani, aya nambari 144. Mwenyezi Mungu anasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalibu ala aqabaihi fala yadhurra Allahu shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah anasema wama Muhammadu illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume kama mitume wengine. Afa imata au kutilu, ikiwa Mtume Muhammad atakufa au atauawa, inqalabtum ala aqabikum, nyinyi ndo mtaacha dini yenu na kurudi kwenye dini za zamani, au ndo mtaacha dini yenu, au ndo mtautupa Uislamu, au ndo mtakuwa hamshughulikii tena Uislamu kwa sababu mtume amekufa. Allah akaendelea kwa kusema waman yanqalibu ala aqabaihi, na yeyote atakayeiacha dini baada tu mtume amekufa akaipigilia mbali dini, lan yadhurra Allahu, anasema falan yadhurra Allahu shay'a, mtu huyo hamdhuru Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Yaani huna athari yoyote endapo utaamua kuacha dini usiishughulikie. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wasayajizillahu shakirin, lakini Mungu atawalipa wale ambao watakaoshughulikia dini kwa wakati ambao mtume hayupo. Aya hii iliteremka wakati wa vita vya Uhud. Kipindi cha vita vya Uhud, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwapanga masahaba, akawaambia masahaba 50 wakae juu ya mlima wasiteremke mpaka wasikie sauti yake, na masahaba wengine akawaambia washuke chini wapigane. Sasa wakati wanapambana wale walikuwa chini, ukawa umeonekana ushindi, maadui wakawa wanakimbia. Baada ya kuwa maadui wanakimbia, wale waliokuweko juu wakaanza kushauriana, jamani, Mtume alisema tusishuke mpaka tusikie kauli yake, lakini wenzetu wanachukua ghanima. Zamani ilikuwa vita vikipiganwa, zile mali unayomkuta nayo kafiri, makafiri walikuwa wakija kwenye vita wanakuja na madhahabu yao, wengine wana mapanga ya dhahabu, wengine wana miungu yao ya dhahabu wameishika, zile zote ni dhahabu. Kwa hiyo ukimpiga mtu ukipata mali aliyokuwa nayo unajimilikisha wewe. Ilikuwa hivyo. Kwa wale wa juu kule wakasema, wenzetu wanapata mali, wenzetu wanapata ghanima, sasa kwa nini na sisi tusiende kupata zile ghanima wakati wenzetu wanazipata? Wengine wakasema hapana, tumeambiwa na Mtume tusiteremke mpaka pale ambapo yeye atakapotoa oda. Wakasema kasahau Mtume kama sisi tuko huku juu. Wakashuka baadhi yao. Wakati wanashuka huku chini, kuna mmoja Khalid bin Walid nadhani kama sio hii, nadhani ni sahaba huyu, jamaa huyu, kabla ya kusilimu alichokifanya akaona ule mchezo, na yeye alikuwa si Muislamu kwa wakati ule, akaona kwamba wale masahaba waliokuwa kule juu ambao wanarusha mishale wameshuka, akawaambia wenzake tumeshashinda. Kwa nini? Akawaambia, mnaona wale jamaa wameshuka, cha kufanya hapa sisi tuzunguke, tufanye kama tunakimbia, tuzunguke nyuma ule mlima, tupande juu ya mlima, alafu tuwaue wale waliokuwa kule juu wachache, alafu tuanze kuachilia mishale chini. Kwa hiyo Khalid bin Walid akazunguka na wenzake, walipokwenda nyuma ya ule mlima, wakapanda kweli kwenye mlima, wakawa tamaki wao ndo wamekaa kule juu ya mlima, wakaanza kupiga mishale chini. Sasa maswahaba wako chini, Wanaona mishale inawajia. Kwani wenzetu wametugeuka? Wakiangalia juu, waliokuweko juu sio wenzao, ni wale maadui ambao wamepata chansi, fursa wameitumia, wakaanza kuwashambulia. Na hapo vita vikageuka kutoka kwenye ushindi ikawa kwenye kushindwa. Waislamu wakachezea kichapo sana, wakapigwa. Na hapa ndipo Mtume alipigwa jiwe akaanguka kwenye mtaro, alafu maiti zile za wasiokuwa Waislamu zikaja zikamlalia juu. Kwa hiyo masahaba wakawa wanapigana, Mtume hawamuoni. Ibilisi akachukua fursa akatangaza akasema, ayuha alquraish, ayuha almu'minun, inna Muhammadan qad mata, enyi Waislamu, enyi Makureishi ambao mnapambana hapa, Muhammad amekufa, Muhammad amekufa. Na kweli watu wakipapasa macho kwenye ule uwanja hawamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo baadhi ya viongozi wa kiswahaba wakawaambia wenzao, turudini nyuma, kwa kuwa Mtume ameshapigwa amekufa, hebu turudini tukajipange. Maswahaba wakaondoka, wakaacha vita, wakakimbia. Walipokimbia mpaka walipofika kambini, ndo wakakumbuka kama Mtume amekufa, mwili wake uko wapi? Ule mwili tulipouacha pale, maadui wakiuona wataufanya nini? Si wataunajisi? Kwa hiyo turudini tukautafute mwili wa Mtume wakati vita vimeshaisha. Wakati wanarudi uwanjani kutafuta mwili wa Mtume, wanamkuta Mtume amenyanyuka, ameshatoka katika, alikuwa amezimia tu, amenyanyuka, anawatazama, anaona masahaba ndo wanakuja. Mtume akawauliza, kwa hiyo muliondoka na mkaniacha mimi hapa? Haya Rasulullah, tulijua umekufa. Mtume akasema, kwa hiyo mimi nikifa ndo mtafanya hivi? Kwamba ikitokezea nimekufa dini ndo basi, mtarudi na nyinyi mtaacha dini, mtaacha jihadi? Mtume akawaambia, kwa hili kosa mlonifanyia sitoongea na nyinyi mpaka Mwenyezi Mungu alete aya ya kuruhusu mimi kuongea na nyinyi. Mtume akawa hakuongea na maswahaba siku 40. Unawezaje kukaa siku 40 na umpendaye hamzungumzi? Kwa maswahaba hii ilikuwa ni pigo kubwa sana. Maswahaba wakambembeleza Mtume kumwomba msamaha, Mtume hakutaka, akasema mpaka Mungu alete aya. Ndo Mwenyezi Mungu katika kuonyesha kwamba maswahaba wamekosea akaanza kuleta aya hizi, moja wapo ndio hii niliyosoma. Akasema, wama Muhammadun illa rasul, anawaambia maswahaba hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume kama mitume wengine. Kad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla yake mitume wengi. Afa imata au kutila, basi ikiwa Muhammad leo atakufa au atauawa, inqalabtum ala aqabikum, na nyinyi ndo mtarudi kwenye dini yenu, ndo mtaacha kushughulikia dini. Hili suala tulilete katika zama zetu za leo. Leo kuna watu wengi hawashughuliki tena na dini, wameamua kushughulika na dunia yao, labda kwa sababu mtume hayupo au kwa sababu ya kukosa watu wenye kuipeleka mbele dini. Matokeo yake leo kila mtu anashughulishwa na dunia, watu hawaitaki tena dini. Imefikia mahala mtu ana khiari aende akakae kwenye mpira dakika 90 na anafika mapema aangalie timu yake inavyocheza, lakini hayuko tayari kukaa msikitini dakika 10, 15 kuleta ibada ama kusikiliza mawaidha. Mtu yuko tayari leo kutoa mamilioni ya pesa kuchangia timu yake ya mpira, kwenda kutoa pesa kwenda kuangalia muziki, mwanamuziki fulani anapiga show, lakini mtu hayuko tayari kutoa kiasi cha pesa kutengeneza dini yake. Mtu yuko tayari kusafiri mashariki na magharibi, kufatana na timu yake, kufatana na mtu fulani kwenda kufanya mabiashara nchi mbalimbali, anasafiri, lakini mtu hayuko tayari kusafiri kwenda Maka kufanya hija au kusafiri kwenda kufanya kazi ya dawa. Leo Uislamu tumeuacha ule ambao walikuwa wakifanya maswahaba na Mtume, kana kwamba tumewaachia wenyewe. Sisi tuna njia zetu za maisha yetu ya kidunia. Hasa hili suala linatuhusu. Ikiwa masahaba waliposhindwa kumhendo Mtume pale, Mtume aliwanyamazia siku 40. Sisi ambao leo twaishi maisha haya mbali na dini, mbali na Mtume, tunataka Mtume atunyamazie kwa muda wa miaka mingapi? Twadhani Mtume huko aliko anajisikiaje namna tunavyojitriti kwenye hii dini? Tuko mbali na dini, tumeiweka kando dini, hatuna mpango nayo, na tukiambiwa saidieni kwenye dini, fanyeni kitu kwenye dini, kila mmoja anafanya mambo yake. Leo kuna watu ni wakereketwa wa vyama vya siasa, yuko tayari mtu kufanya kampeni, chama chake kikafungua matawi kila kona ya Tanzania, kila kona ya nchi, hayuko tayari Kuona Uislamu unaenea katika maeneo mbalimbali. Moja katika jambo ambalo sisi tumeliona la ajabu, tumetembea katika baadhi ya miji, wallahi unafika katika baadhi ya miji watu hawamjui Mungu, hawamjui Mtume, hawajui Uislamu, lakini sisi tuko tu mijini hapa. Hasa ndugu zenu tumeamua kuanzisha operation maalum ya kutaka kuwasambazia Waislamu wenzetu vijijini vifaa vya kusomea, kwa maana juzuu na misaafu. Na maanisha juzuu kama hii hapa na msaafu kama huu hapa. Hivi vitu ukiangalia gharama yake ni nafuu kuliko gharama unazotumia vitu vingine. Simu unanunua mamilioni, lakini msaafu ni shilingi 5,000 na juzuu ni shilingi 500 tu. Kwa nini usifanye sasa? Kwa nini usinunue sasa? Basi fanya jambo kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha maajabu makubwa kwa kile ambacho unaweza kukifanya. Ndugu zangu, ikiwa masahaba walipata lawama ya kulaumiwa kwa nini walimwacha mtume kwenye viwanja vya vita, na nyinyi mkumbuke mtakuja kupata lawama kwa nini mnatuachia jambo hili wenyewe na mna uwezo wa kufanya. Kila mwenye uwezo wa kufanya jambo hili, unaweza kununua misaafu 100, nunua. Unaweza kununua juzuu 100, nunua. Sisi tunataka juzuu takriban 10,000, tunataka misaafu takriban 5,000. Ya nini? Tunakwenda kusambaza katika vijiji na maeneo mbalimbali, kwa sababu watu tumewasilimisha watu wengi sehemu tofauti tofauti, lakini tunashindwa kuwapa dini kwa sababu uwezo wa kuendea jambo hilo hatuna. Kwa hiyo tunawaomba kila yule ambaye kwamba atasikiza sauti hii, kila yule ambaye kwamba atapata kuliona jambo hili, asituachie wenyewe, na wewe lishike jambo hili ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupe kheri kubwa na usije ukakataliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba walikataliwa siku 40, Mtume haongei na wao, akawaambia salama yenu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuleta aya ya kuthibitisha kwamba amewasamehe, akiwasamehe yeye na mimi nitawasamehe. Maswahaba waliishi kwa dhiki, waliishi kwa tabu nyingi, mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoleta aya fa'fu anhum, wasamehe wao, ndo pale Mtume Muhammad akawasamehe kwa mara ya kwanza. Kwa ndugu zangu, nimekuja kwenu na ombi hili, tunahitaji juzuu na misahafu kwa wingi. Tunaona jambo linasinzia sana. Katika juzuu tunazohitaji 10,000 ndio kwanza tuna juzuu karibu 800 au 700 hivi, lakini katika misahafu tunahitaji 5,000 ndio kwanza hata misahafu 300 hatujafikisha. Kwa naomba inshallah, ili mambo haya tunataka tupitishe vijijini, na tayari kuna watu wameshaleta application Uganda, tutakwenda na Mpologoma kule Busoru, sehemu ambazo wanahitaji sana vifaa vya kusomea, lakini vile vile tutakwenda katika nchi ya Tanzania, hatutoiacha nchi yetu, tutakwenda Tanzania sana sana vijiji vya kusini kule ambapo tayari nimeshapata hizo application. Usituachie jambo hili pekee yetu ndugu yangu. Kumbuka, wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusul afa imata au kutila inqalabtum ala aqabikum. Ndugu zangu, ikiwa mtume atakufa au atauawa, mtamwachia dini yake mwenyewe, na sisi msituachie jambo hili wenyewe. Shime alaikum, tushirikiane katika kuipeleka kheri hii mbele. Kila yule ambaye kwamba anatamani kuchangia kwa namna moja au nyingine, basi tutafute kwa namba za simu hizi hapa. Kwa wale waliokuwa kwa Tanzania 0713 20 50 10, wanaita Yas au Tigo Pesa, 0713 20 50 10. Kwa wale walioko Tanzania tena 0759 20 50 10, wanaita Vodacom, 0759 20 50 10. Kwa wale walioko Kenya ni 0757 32 90 20. Walioko Kenya 0757 32 90 20. Tupigie, tutumie huko amana yako, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kile ambacho unachokifanya inshallah. Tunawashukuru wote ambao tayari walishachangia, tayari walishatoa vya kwao. Mungu awape badala kwa kile mlichokifanya. Ambao bado tunawakumbusha ndugu zetu, wakati ndo huu, muda ndo huu, fanya jambo ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanye ya kwako. Kumbuka, wamfiqu mimma razaqnakum min qablu an ya'tiya ahadakumul mauti. Allah anasema toeni kabla mjafikwa na umauti. Ibada ziko nyingi, kwa nini Mungu asiseme swalini kabla mjafikwa na mauti? Kwa nini asiseme nendeni hija kabla mjafikwa na mauti? Badala yake anasema toeni kabla mjafikwa na mauti. Kwa nini? Kwa sababu amali ya kutoa Ndiyo inayompa mtu heshima mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio inayompa mtu heshima hata kwa watu. Na ukitaka mambo yako yawe yanakwenda vizuri, wewe jiwekee mapenzi ya kutoa kwa ajili ya Allah, mambo yako yatakwenda na utashangaa. Inshallah, darasa lijalo nitawaeleza kwa nini Mungu anataka tutoe sadaka. Somo litakuwa kwa nini Mungu anataka tutoe sadaka. Unadhani Mungu ana shida na nini katika mali zako? Kuna sababu tu nne kubwa. Ya kwanza, pengine Mungu ana agenda na wewe, kuna kitu anataka kufanya na wewe. Sasa anataka utoe sadaka ili agenda yako ikatimie, na mifano iko mingi. Ya pili, pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuona mapenzi yake kwako, yani mapenzi yake kwako, wewe unampenda kwa kiwango gani? Ndio Mungu anakuambia hebu toa sadaka nione kama unanipenda. Cha tatu, Mungu anataka kukusafisha na mabalaa mbalimbali, anakuambia utoe sadaka. Ni hizo tu. Kwa kila utakachokifanya sadaka inarudi kwako mwenyewe. Man amila swalihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha, atakayefanya wema kaifanya nafsi yake, atakayefanya uovu kaiangamiza nafsi yake. Nakushukuruni sana kwa kuweza kunisikiliza, nami niwaambie asantum wa jazakumullahu khaira.